Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
E bana, mambo vipi konkawa right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji Moz Public TV. I hope everything's going perfect for you. Mr. Barrow, the king of all black men, underscore the world wide one, that's my name. E bana, leo kwenye Moz Public TV tunaishi na moja ya masista ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya kuigiza na music pia. Tunaishi naye, tunapiga naye story 1 mpaka 10, au sio? Sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Harakati?
Ah, mdogo mdogo tunapambana.
Au sio? Ah, tofauti na jina ambalo nakufahamu wewe, kuna jina ambalo limeongezeka hapo juu.
Hapana. Labda liliongezeka ni la babangu tu.
Nani?
Amanya.
Amanya. Tunakufahamu kwa jina la Sister Mary, au sio? Ndio hilo hilo au?
Ndio hilo hilo, hamna jina lingine.
Bana, tumezoea kukuona kwenye music, kwenye movie. Nini hasa ambacho kinakupa ugumu katika hivyo vitu viwili?
Unajua kila kitu kina ugumu wake. Sana sana mimi ni mtu wa movie, kule kwenye muziki tunaenda tu kama ni kusapoti. Kwa sasa kule na maana sibezi sana kule. Bali mimi niko bezi na upande huu. Lakini zote ni kazi zetu, zote ni industry moja, lazima tuzisongeze mbele.
Yes. Kwa nini umechagua movie zaidi kuliko music? Movie ndo inalipa ama kuna chingine zaidi ya hapo?
Hapana, vyote vinalipa na vyote vipo vizuri, lakini sema sasa ni kile kitu ambacho mimi naona hichi ndo chepesi kwangu na hichi ndo naweza kukifanya kwa uhalisia. Maana mimi siwezi kuimba, sijui kucheza. Kwa hiyo sasa sidhani kama music kule inaifanana.
Kwa hiyo ndo umeamua kujibezi kwenye movie. Right? Movie gani ambayo umeshawahi kucheza ukahisi ni moja ya movie bora kwako ambayo haujawahi cheza kabisa?
Yaani movie ambayo niliwahi cheza nikaona kwamba hii hapa nimefanya kwa weledi mkubwa ambao tofauti nilivyokuwa najihisi mimi. Ni movie ambayo inaitwa Pacha Yangu. Kidogo ile movie ilinipa changamoto nyingi kwa sababu mle mlikuwa mna action nzuri za kutisha hivyo. Na maana ile ni movie ambayo ilinipanua akili na kuona kwamba kila script nitakayopewa naweza kuitendea kazi vizuri.
Right. Twende hapo kwenye script. Kuna script yoyote ambayo ishawahi kupatia ugumu asasa za kushikwa ukija kupewa nafasi ya kuigiza, for instance video queen ya wa kwenye hiyo movie? Kuna changamoto yoyote ambayo unaipata ikifikia nafasi ya kushikwa kimapenzi ama?
Yeah, lazima changamoto iwepo, lakini sasa ushikaji unakuwa unatofautiana. Sidhani kama kwenye movie unaweza ukashikwa kama anavyoshika watu wa music. Hata pia nikiwa kwenye swala la muziki lazima tuambie hapa usishike, hapa ushike. Lazima mipaka iwepo.
Especially where ambao upendagi ushikwe kabisa.
Ni sehemu zile ambazo hata mwenyewe unazijua, sehemu ambazo ni hatarishi, hata watu wengine wakiona na kutafsiri kwa tofauti. Watu wengine wanashindwa kujua kama hii tunaifanya sisi ni kazi. Watu wengine wanatafsiri hichi tunachokifanya sisi ni uhuni. Hawajui kwamba kuna watu mpaka sasa wametoboa maisha ulimwenguni kote kwa sababu hichi tunachokifanya. Na ukiangalia na mazingira tunayoyaishi, natakiwa vitu vingine viwe na mipaka.
Umezungumzia hapo watu wanaochukulia wahuni kulingana na hizi kazi ambazo mnazifanya. Right? Wewe kuna changamoto yoyote ambayo unayopata katika jamii kulingana na hii kazi ambayo unaifanya?
Ndio, changamoto zipo na ni nyingi sana, kwamba ile mtu anakuita wewe ni muuni, mara saa zingine tunaambiwa tunakuja kutafuta wanaume. Yaani kila mtu anatafsiri anavyoweza yeye. Ni kwamba huwezi kumzuia mtu kuongea kile anachojisikia au anachotaka kuongea. Ila mimi mwenyewe ndo najua kipi ninachokifanya. Na hichi mimi ni kipaji changu, sijaforce. Nadhani hapa duniani kila mtu ana kipaji chake, lakini kukigundua kipaji chako ni kinalenga nini au kipo sehemu gani ndo pagumu hapo.
Mara mwisho kabisa kugundua hiki hapa ni kipaji chako ilikuwa lini?
Mara mwisho mimi kugundua hichi hapa ni kipaji changu ilikuwa mwaka 2009. 2019. Japokuwa mashuleni pia tulikuwa tunafanya maigizo igizo yale ya shule, hivyo zikitolea sherehe lazima unaambiwa ufanye kaigizo pale ili wafurahishe watu. Lakini rasmi nilikuja kujua kwamba hichi ndo kipaji changu mwaka 2019. Na sikujua mwenyewe, bali kuna mtu ambaye aliniambia mbona unaweza hivi? Jaribu kwanza. Nilipojaribu nikaona kabisa hichi ndo kipaji changu.
Mimi nataka uniambie story kidogo kuhusiana na ile siku ya kwanza kusimama mbele ya kamera. Nini hasa ambacho kimehappen kwako sana?
Yaani mara ya kwanza kitu kilichoniwia kigumu kwanza nilikuwa naiogopa sana kamera. Kwa sababu nahisi kamera ambayo ina spirit sio kuwa ya kawaida. Kwanza nilikuwa nakapua sana macho, naangalia kamera, yani shuta, amna usiangalie kamera nini hivyo.
Ah.
Right. Bana, kuna namna fulani ambayo kazi hii hapa inakuharibia mahusiano yako.
Yeah. Yaani naweza kusema kwamba kazi hii hapa bado mimi haijaniharibia mahusiano yangu, japokuwa niliye naye anaipenda sana na ananisapoti sana, japokuwa watu, ndugu, jamaa na marafiki, oh, mwanamke akiwa msanii anakuwa ni muuni, sijui hata kwenye mapenzi atakuwa na kuigizia. Hizo nazo saa zingine ubinadamu zikipenya kwenye masikio, lazima mtu anakuwa na yale maamuzi, leo atamua hivi, kesho. Lakini namshukuru Mungu bado hajanikataza kufanya hii kazi.
Unaye nyumbani ama ndo bado hamjatambulishana mpaka kwa wazazi?
Anafahamika kwa kiasi chake, lakini sio sana.
Sio sana. Kwa nini hawajaamua kumtambulisha nyumbani?
Unajua kila kitu kinaenda step by step. Wakati ukifika hata kwenye media nitawaita, nitawaweka wazi.
Yes. Right. Ni mtu mwigizaji ama ni msanii ama ni mtu wa aina gani hasa?
Si mwigizaji, si msanii, yani ni mtu tu wa kawaida.
Mtu wa kawaida.
Yeah.
Ametokea kusapoti kulingana na kazi yako ambayo unaifanya.
Ndio maana yeye mwenyewe anapenda sana kusapoti vipaji vya watu, ni mtu sana anayependa sana mambo ya mpira mpira. Kwa sasa ikitokea swala kama hili lazima anapenda sana, kwa sababu anasema mimi mwenyewe kipaji changu nachokipenda mimi ni masuala ya mpira, kwa hiyo anasupport.
Right. Hivi siku ile yenu ya kwanza ya dating ilikuwaje we naye?
Ilikuwa vizuri tu, kama hata na wewe ukiwa na mtu wako inavyokuaga vizuri.
Hamna, kuna vile namna fulani, kuna kitu ambacho upendi. Yaani ile mara kwanza kunakuwa na vitu vigeni ambavyo si ndo hamfahamiani. Kuna vitu ambavyo vina happen. Kipi ambacho haukupendaga kabisa mara ile ya kwanza mlipokutana dating?
Unajua kwanza kabla hamjafika mambo ya dating lazima kwanza mtapiana mikakati. Mimi nataka hichi, sitaki hichi. Kwa hiyo ukinifanyia hivi utanikwaza, ukifanya hivi utanikwaza, labda iwe kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna zile bahati mbaya hazizuiliki. Nadhani siku hiyo tulienjoy sana, ilikuwa siku nzuri yenye furaha sana.
Mara kwa mwisho kufumaniwa na mtu wako wa karibu ilikuwa lini?
Kufumaniwa na mwanaume, kufumaniwa labda naiba kitu au nafanyaje?
Yaani unafumaniwa tu from nowhere kimapenzi. Umefumaniwa na rafiki yako, umefumaniwa na rafiki wa ule ambaye anakutongoza na mtu mwingine wa karibu yako. Ilikuwa lini?
Haisemi sijui kufumaniwa, na kwa sababu mimi napokuwa private na mtu wangu nakuwa ni sehemu ambako ni tulivu, ambako hatutaki kelele, na maana tunahitaji tu focus na kile kilichotupeleka pale. Na maana sijui kufumaniwa.
Mara mwisho kulia kwa ajili ya mapenzi ilikuwa lini?
Mara mwisho kulia kwa ajili ya mapenzi ulikuwa ni mwaka jana tu hapa.
Nini hasa ambacho kilisababisha ukalia kwa ajili ya mapenzi?
Unajua unampenda mtu, mwisho wa siku huyo mtu ana acting. Mimi ni mwigizaji. Unakutana mwingine mwigizaji zaidi yako. Kwa hiyo anakupiga na kitu kizito, na wakati ulikuwa umezama kabisa, lazima ulie.
Right. Sifa moja ambayo anayo ule mtu wako ambao upo nayo kwenye mahusiano, unadhani wengine wanaume wote hawana?
Yeah, kwanza ningempata yeye mapema sana, labda nisingehangaika huku huku huku, kwa sababu kwanza yeye ni mtu anayenielewa sana kuliko mimi ninavyojielewa. Na mimi vile vile namuelewa sana kuliko anavyojielewa. Kwa hiyo tunaishi kwa mipaka kwamba nikifanya hichi nitamkwaza nile naye, yeye naye akifanya hivyo hivyo.
Yes. Right. Sifa moja tu ambayo yeye anayo mwingine mwanaume kabisa tokuwe nayo kwenye mahusiano, maex zako wote hawana.
Anajua kukea.
Kukea sana. Au sio? Wanawake mnapenda kukea, kukewa kama ndo kukewa.
Yaani asikwambie mtu mwanamke ni mtu ambaye anahitaji kubembelezwa, mpe care. Yaani mpe muda, mpe nafasi. Kwa hiyo yeye vyote hivyo anavifanya, ananipa nafasi, anajua kunibembeleza, anajua kunipetipeti. Hata nikiwa naongea naye kwenye simu tu nakuwa niko happy. Hata nikiwa nipo naye nakuwa niko happy. Yaani najikuta yani kwamba nilichelewa kujuana naye, nilichelewa kukutana naye. Na pia vile vile nampenda sana.
Mna mpango gani wewe naye kwa sasa hivi?
Mpango wetu Mungu akijalia hapo mbele, yawe baba mimi niwe mama.
Au sio? Mna plani kuwa na watoto wangapi wewe naye?
Hilo swala la watoto sana sana anayepanga ni Mungu. Sisi tunaweza tukasema tu na watoto wawili, Mungu akaleta dabu mapacha watano, utawakataa?
So aoni ukiingia kwenye mahusiano ya ndoa mapema itaathiri kazi yako?
Ya, inawezekana na isiwezekane. Kwa sababu mwenyewe ananiahidi kwamba lazima hatanisapoti. Lakini sema sasa itakuwa na mipaka. Kuna baadhi ya kazi nitakuwa sizifanyi na zingine kazi anakuruhusu ufanye. Haya.
Yes. Bana, neno moja kwa wale wanawake ambao wanaopenda maringo sana.
Mimi niwaambie tu kwamba malingo sio mazuri. Kwanza vile vile wajue Maisha ni yao, mazishi ni ya watu waliowazunguka. Kwani sasa uweke maringo kwa watu wanaokuzunguka? Wewe leo utaweka maringo, lakini kesho wao ndo watakustili. Acheni dharau wakina dada, wakina dada wote wajanja. Ndio kama maringo yenu mnafanya kwa ajili ya kujenga jamii au ya kutengeneza familia zenu, ingekuwa vizuri. Ndio.
Sifa tatu ambazo unazo wewe zinakutofautisha na wanawake wengine.
Kwanza mimi sina dharau. Mimi ni mtu wa watu. Na isitoshe mimi ni mzuri.
Piskali, unajiamini
Vibaya mno, hakuna mwanamke mzuri duniani kunizidi.
au sio?
Yeah.
Tukisema tumalize na la mwisho ni pale utakapokufa. Tufunge na ile hapa. Neno moja kwa mashabiki zako na la mwisho kwa mashabiki zetu wa Moz Public TV.
Neno la mwisho nitakapokufa.
Tukisema tufunge na la mwisho ni pale utakapokufa au mimi nitakapokufa. Okay, tumalizie na la mwisho, okay? Kwa mashabiki zako na mashabiki zetu.
Labda nawaambia tu jamani, mimi ndio yule ninayewapa raha, ninayewafurahisha, ninayewaondolea stress, kwa sababu naamini mkiona tu movie zangu kuna wengine kabisa wanafarijika, kuna wengine wanafundishwa, kuna wengine wanatafuta suluhu. Mimi nawapenda sana na bila nyie siwezi kuwa hapa nilipo. Support yenu naijua na nawapenda sana. Vile vile msisahau tu kusubscribe, kulike na kucha na kulike channel gani? Moz Public. Tuko pamoja, bila nyie sisi sio kitu.
Bana, yeye anaitwa ni Piskali, hakuna mwanamke wa kumshinda hapa kote nyumbani. Mimi mwenyewe namwamini. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one. Nilikuwa na Sister Mary kwenye exclusive za Moz Public TV. Yes, fanya kusubscribe, like and comment ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Share this video for group of WhatsApp, Instagram, Telegram and the other social media that you see this channel can be important for them. Behind the camera, Derama Matata sana. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.